Ni ukweli usiopingika kuwa mishahara ya wafanyakazi katika taifa letu bado ni midogo ukilinganisha na hali halisi ya gharama za maisha ya mfanyakazi kwa sasa. Katika sekta binafsi na umma, mishahara haikidhi mahitaji ukilinganisha na kupanda kwa gharama za maisha. Tunaomba serikali kupitia MOCP kwa jicho la kipekee kabisa iongeze mishahara ili kuboresha maisha ya wafanyakazi. Rasmi, pamoja na changamoto hizi, sisi wafanyakazi tunakuahidi kuendelea kufanya kazi kwa bidii zetu zote kwa maslahi mapana ya nchi yetu na mkoa wetu.
Tunaiomba serikali iendelee kuboresha mishahara na maslahi mengine ya wafanyakazi ili kuwafanya watimize majukumu yao kwa ufasaha. Tunaomba serikali ya Mheshimiwa mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan iweze kusikiliza kilio cha wafanyakazi hawa. Hakika kikokotoo si jambo ambalo linawapendeza wafanyakazi.
Ungane nanyi kukubali kwamba hali za kimaisha zimebadilika. Niungane nanyi kukubali kwamba yanahitajika baadhi ya maboresho kwenye maeneo mengi muhimu. Uzoefu unaonyesha kuwa migogoro ya wafanyakazi na waajiri hujitokeza pale ambapo kanuni za utawala bora, kanuni za ushirikishwaji na uwajibikaji na uwazi hazifuatwi. Uamuzi usiozingatia haki na wenyewe nao umekuwa ni sehemu ya kujenga migogoro sehemu za kazi. Ndugu mwenyekiti na ndugu wafanyakazi wenzangu, tukiacha changamoto zinazotukabili, napenda pia nitumie nafasi hii kuwapongeza kwa namna ambavyo mmeendelea kuleta mafanikio makubwa katika utekelezaji wa shughuli za serikali.